Barabara kabisa kwa moyo mkunjufu, basi tunakaribisha uweze kujiunga nami Ahmed Darwesh. Tunaanza taarifa zetu ambapo ugonjwa wa Ebola umezua taharuki kubwa katika bara la Africa, hususan katika mataifa ya magharibi mwa Africa. Taifa la Kenya halijasazwa kwenye hofu hii baada ya wachezaji kutoka taifa la Sierra Leone kusalia humu nchini baada ya taifa la Ushelisheli waliokuwa wakielekea kwa michuano ya mashindano ya bara Africa kuwakataa kuwapokea. Hussein Mohamed na maelezo zaidi kuhusu siri kubwa iliyokuwepo kwa muda wa siku mbili tangu kuwasili kwa timu hiyo na hata kuondoka kwao.
Katika taifa la Sierra Leone, furaha ya mama huyu imejichora usoni mwake. Hii ni baada ya kutopatikana virusi vya Ebola. Ni virusi ambavyo vimeathiri wengi katika mataifa magharibi mwa Africa, huku takriban watu 729 wakifariki, ingawa zaidi ya watu 200 kati ya waliofariki wakitajwa kutoka taifa la Sierra Leone. Mapema asubuhi ya leo, timu ya Sierra Leone iliweza kuondoka hapa nchini baada ya kukaa hapa kwa muda siku mbili, muda ambao umeibua hisia tofauti kwa Wakenya kwa kuhofia ugonjwa huo wa Ebola. Timu hiyo ya Sierra Leone ilikuwa haina budi kusalia humu nchini baada ya Ushelisheli waliokuwa wakielekea kwa michuano ya kandanda kuwakataza wao kufika huko kwa hofu ya maambukizi ya ugonjwa wa Ebola. Swali ibuka ikiwa ni je, waliweza kukaguliwa hapa nchini? Na je, taratibu zipi zitatumiwa kukabiliana na hofu hii? Niliweza kuzungumza naye wakala wa shirikisho la FIFA aliyetangamana na wachezaji hao.
Walikuwa wanaelewa eti kila mtu anawatafuta, walikuwa wanatiliwa maanani, so hawakuwa wanataka kutembea sana nje sababu walikuwa wanatafutwa ni watu wa magazeti, walikuwa pia wanajua watu wanawashuku.
Timu ya Ushelisheli imeweza kujiondoa katika kombe la michuano ya Africa baada ya kukosa mechi hiyo ya Sierra Leone. Je, tahadhari ipi inatolewa kwa washikadau wa michezo?
Hizo nchi kuchezewa michezo for the next 6 months wanafaa tusifikirie kuchezea mchezo yoyote hiyo mahali.
Through, and Nick Willis still going easily back in about
Kwa muda wa siku 10 zijazo, mashindano ya riadha yatang'oa nanga kule Morocco, na huku timu za Kenya zikiwa mojawapo ya timu za kuelekea huko. Hofu inaendelea kuzuka kuhusiana na ugonjwa huo wa Ebola ulioweza kuripotiwa mpakani wa Kenya na Uganda hivi majuzi.
Tuko na wasiwasi kwa sababu huu ugonjwa sisi tunapeleka watu kutoka Kimaeti tunasonga mpaka Malaba huko, na ndiyo maeneo ya Ebola.
Ebola ni kitu ambayo iko transmitted na saliva ama na bodily fluids na nini. Sasa tukienda kucheza mambo ya mpira, hapo ndio, kwa sababu unajua pale kuko na interaction, hapo ndio kuna kuanga na risk kubwa. Lakini kama ni hii ingine ya kutembea pamoja, hiyo haina shida.
Kule Glasgow pia washiriki 30 kutoka Sierra Leone waliamua kubaki huko baada ya kuhofia kurudi kwao nyumbani. Ugonjwa wa Ebola hauna tiba wala chanjo, huku baadhi ya dalili ikiwa ni homa kali inayoambatana kutapika damu pamoja na mafizi kuvuja damu. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko ni kwamba kijana mwenye umri wa miaka 14 anauguza majeraha ya kuchomwa baada ya mamake kudaiwa kuifunga mikono yake na kuimwagia mafuta ya taa na baada ya kumchoma. Hii ni baada ya jirani kulalama kwamba simu yake ilikuwa imeibiwa. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Katika eneo la Babadogo, hospitali ya Kemfrey,
Hiyo kitu ikifanyika utatueleza yani.
kijana mwenye umri wa miaka 14 amelazwa na majeraha ya kuchomwa, ikiwa ni hali ya umdhaniaye ndiye kumbe siye, ikidaiwa kuwa jirani yao alilalamika kuhusu kuibiwa kwa simu yake, akiwa amemshuku kijana huyu na kupeleka malalamishi kwa mamake. Ghadhabu ya mama aliyemshuku mwanawe kuwa mwizi ikamgeuza mnyama.
Mamangu tu vile alisikia hivyo akamwambia tiwe sawa, ngoja babangu akuje. Sasa vile mama alitoka, mamangu akachukua mshipi akanifunga nayo mkono, akachukua leso akanifunga nayo mdomo, akafungua redio akaweka sauti yote juu, alafu akachukua maji wala akafunganisha kwa mkono yangu, akachukua mafuta taa, alafu akawasha na kiberiti.
Ni kitendo alichofanya mbele ya watoto wake wengine kama njia ya kumfunza adabu. Maumivu ya kuchomwa yalipokithiri, alikuwa mjanja na kukimbia hadi kituo hiki cha polisi.
Baada ya nilichoma, nilimdanganya ati naenda kwa choo, nikakimbia police station. Nikaandika, nikaambia polisi mamangu amenichoma. Sasa vile sister yangu pia akafika police station, sasa polisi wengine akaenda na mimi hospitali, wengine akaenda na sister yangu nyumbani.
Tarehe 31 ya mwezi uliopita aletwa usiku, aletwa na polisi na alituambia alichomwa na mamake mwenyewe.
Kulingana na Alex, jina tuliyombandika, sio mara ya kwanza kwa mamake kumwadhibu kinyama na mara kwa mara kuwaadhibu hata ndugu zake.
Mimi nataka tu afungwe.
Kwa nini?
Hii si mara ya kwanza kunifanyia hivi.
Tulipothibitisha iwapo Alex aliripoti kesi hiyo, maafisa hapa walitueleza kuwa ni kweli wakiwa wangali wanamsaka mamake kijana huyo, huku simu iliyokuwa sababu ya kuchomwa kwa Alex.
Naambiwa leo asubuhi hii babake alikuwa hapa akasema ati simu yenyewe ilipatikana kwa nyumba ya jirani, lakini huenda mamake hakujua, alidhani mwanawe ndiye aliiba simu, akamfunga kwa nyumba na kamba, akamchoma mikono yote.
Kwa sasa babake ndiye anayemshughulikia kwa mahitaji yote, akihofia kukutana na mamake, ila ni kovu zinasalia kuwa kumbukumbu ya madhila ya mamake. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.
Na ni taarifa kusikitisha bila shaka, hasa ikizingatiwa kwamba wazazi, ule moyo wa uzazi umewatoka na kuingiwa na moyo wa unyama. Kando na hayo, maafisa wa polisi katika eneo la Kiengu, Igembe Kusini, kaunti ya Meru wamemtia mbaroni mwanamume mmoja ambaye amekuwa akijifanya kuwa afisa wa polisi wa utawala. Inasemekana kwamba mshukiwa huyo kwa jina la Joseph Yala Kaberia amekuwa akiwaitisha fedha wakazi wa eneo hilo kwa madai ya kuwasajili kuweza kujiunga na taasisi ya mafunzo ya huduma za vijana kwa taifa maarufu kama NYS. Kaberia amedai amehusika katika kupokea takriban shilingi 275,000. Kamanda wa polisi wa utawala eneo la Igembe Kusini, Abdurahim Gulia, amesema kwamba mshukiwa huyo atafikishwa mahakamani hapo kesho na kufunguliwa mashtaka ya kuhusika na ulaghai.
Hiyo maneno ilipotokea, akatuelezea kuna mtu ako na atatusaidia kijana aweze kupata kazi, na nikaona kijana amenisumbua siku nyingi. Sasa nikaona juu mimi ndiye babake nitoe pesa. Sasa kwa jumla ile pesa nilikuwa nimetoa pesa 150,000.
Ametaja majina ya wakubwa ya polisi ambaye tumejua, tumegundua hawa anawajua na yeye ni mtu ya nyumbani area hii, is a prominent person, lakini tumeongea na wananchi ambayo wametupatia information. Hawa ndio walisema hii mtu anadanganya watu.
Sometimes watu kama hawa ndio wanaharibu kikosi ya polisi, wanaenda kila mahali wakisema sisi ni polisi, wanafanya uhalifu wakitangaza kwamba hao ni polisi.
Na kwingineko, suala la unyakuzi wa ardhi katika kaunti ya Lamu linazidi kuvutia hisia mbalimbali humu nchini. Tangazo la Rais Uhuru Kenyatta la kufutilia mbali hati za kumiliki ardhi za kampuni kadhaa zilizotajwa kuhusika na unyakuzi huo limezua mjadala mkali. Mary Kilobi na maelezo zaidi.
Swala la utata wa ardhi pwani ya Kenya si geni. Ni swala ambalo limekuwepo kwa muda mrefu, wenyeji wa pwani wakitaka kupewa hati miliki za ardhi. Hatua hiyo imemfanya Rais Uhuru Kenyatta kupeana hati miliki za ardhi kwa baadhi ya wakazi wa huko, hatua ambayo imezua hisia kinzani miongoni mwa wakazi na hata wanasiasa. Wanasiasa wameshuhudiwa wakitumia swala la ardhi pwani kujipigia debe, hasa katika kampeni zao. Siku chache tu baada ya tangazo la rais la kubatilisha baadhi ya hati miliki zilizokuwa zikionyesha umiliki wa sehemu kubwa ya ardhi katika kaunti ya Lamu, viongozi mbalimbali wamejitokeza na kutoa hisia zao kuhusu swala hili. Kwa mujibu wa kinara wa muungano wa amani Musalia Mudavadi, mashambulizi ya hivi majuzi katika kaunti ya Lamu yalitokana na unyakuzi wa ardhi katika kaunti hiyo. Akihutubu katika eneo la Tongareni, kaunti ya Bungoma, Mudavadi amesihi serikali kuzichunguza kampuni zote zinazodaiwa kupewa ardhi kinyume cha sheria.
It is now the duty of the government kufanya upelelezi wa kutosha na watoe majina vizuri ya wale wako nyuma ya hizo kampuni za bandia ambazo walichukua mashamba ya watu huko Lamu.
Sasa baadhi ya wanasiasa wanataka aliyekuwa waziri wa ardhi ambaye sasa ni seneta wa Siaya James Orengo kutoa maelezo kufuatia uozo ambao unatajwa kutawala katika wizara ya ardhi wakati wa uongozi wake, swala ambalo Orengo anasema yuko tayari kuliweka bayana.
And I'm telling the Land Commission that Orengo is prepared to work with you. And if you need me anytime, I'm prepared. And to give you all the facts, not about one land, but every piece of land in Kenya.
Na wakati vuta ni kuvute hii ikiendelea, baadhi ya viongozi wa CORD wamekashifu hatua ya waziri wa ardhi Charity Ngilu kumwelekezea kidole cha lawama James Orengo.
Truth, Justice and Reconciliation Report is where the answer lies. And Uhuru knows where that problem is.
If 22 people have taken 70% of the land in Lamu, there are only two people who have more than 70% of the land in Taita Taveta, and Uhuru is one of them.
To Madam Ngilu, stop seeking political relevance through cheap politics and backstabbing and blackmailing.
Zaidi ya ekari nusu milioni eneo la Lamu zilitolewa kwa kampuni mbalimbali, hatua iliyomfanya Rais Uhuru Kenyatta kufutilia mbali hati miliki za ardhi za kampuni zinazohusika. Mary Kilobi, KTN Leo Wikendi.
Na kwingineko, mmea wa aloe vera au mshubiri unasemekana kutibu magonjwa kadhaa ya ngozi, na kwa Celestine Mwandembo kutoka eneo la Maungu, kaunti ya Taita Taveta, amekuwa akiutumia mmea huu kama kitega uchumi, kwani amekuwa akiweza kukidhi mahitaji yake ya kimsingi. Francis Mtalaki anatusimulia jinsi mmea huo ulivyoweza kubadilisha maisha yake.
Kwa miaka 7 sasa, shamba hili lililopambwa mmea wa aloe vera ndio umekuwa tabasamu kwa Celestine Mwandembo kutoka kijiji cha Maungu, kaunti ya Taita Taveta. Kitega uchumi ambacho alilazimika kuitekeleza kutokana na ukame ambao hubisha hodi kati ya Aprili na Novemba kila mwaka. Anapokata tawi moja baada ya lingine, anafahamu fika thamani yake, asijali jua. Na baada ya kuondoa mwiba ulioko katika matawi haya, dhahabu yake inaanza kutiririka. Safari ya mchumia juani hula kivulini inaanza. Kwanza kabisa uchemsha maji na kisha kuyachanganya na utomvu kutoka kwa mmea wa aloe vera. Kifuniko kimoja kwa lita 4 ya maji pamoja na kemikali kadhaa. Matokeo yake, rojo rojo hili ndio huongezwa maji na hatimaye kutengeneza sabuni ya aloe vera pamoja na mafuta ya kujipaka.
Nikianza huu ukulima nilikuwa hata sina maji, lakini ikaniwezesha nikapata pesa nikaweka maji, ikaniwezesha nikapata pesa nikanunua matanki ya maji na watoto wangu wanasoma. Kwa hivyo nimezingatia hiyo kilimo.
Ndiyo biashara ambayo ameikuza kiasi cha kufungua duka hili la kuuza dawa na mafuta yanayotokana na mmea huu. Wenyeji kutoka Maungu na viunga vyake wakionekana kupenda bidhaa zake kutokana na dhana kuwa ni tiba ya magonjwa ya ngozi. Changamoto zake ni zipi?
Vitu zote ambazo tunatengeneza na mkono, hatujapata machine ya kuweza kukoroga ama kuchemsha ili tuweze kutengeneza kwa haraka.
Ameweza kuwashirikisha wamama wenzake ambao sasa wanatazamia kubuni nafasi zaidi za kazi. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Na mtazamaji, je, unajua umuhimu wa kumnyonyesha mtoto wako kwa muda wa miezi 6 bila kumpa chakula chingine chochote kile? Baadhi ya kina mama humu nchini wameshindwa kuwanyonyesha watoto wao wachanga kwa muda unaostahili baada ya kujifungua. Walioathirika zaidi ni wanawake katika maeneo ya mijini, lakini katika eneo la Baringo kina mama pia wamekumbwa na changamoto zikiwemo zile za kitamaduni ambazo zimewazuia kutowanyonyesha watoto wao kama inavyohitajika. Kamchemenza aliwatembelea baadhi ya kina mama hao na kutuandalia taarifa yake.
Ni siku nyingine maalum kwa kina mama hawa waliojawa na furaha katika eneo la Poi, Baringo Kaskazini. Siku mojawapo ya kina mama kuendeleza shughuli za kliniki katika eneo hili, ambapo kina mama hukusanyika kupata fursa ya mafunzo ya jinsi ya kuwalea wana wao wachanga.
Bila kuongezea maji.
Takwimu zinaonyesha kuwa ni idadi ndogo tu ya wakazi katika eneo hili walio na ufahamu wa kuwanyonyesha watoto wao wachanga kwa miezi 6 mfululizo bila kumpa chakula chengine chochote.
Ya kwanza nilikuwa nikizaa na kumpa mtoto chakula kama maji, kama dawa ya kienyeji, na mtoto hakuna shida ya tumbo.
Kwanza sikunyonyesha miezi 6, nilinyonyesha miezi 4.
Majukumu mengi huwalemea wanawake katika eneo hili na kuwafanya kukosa muda wa kutosha katika kuwashughulikia watoto wao.
Sisi tunazunguka nyumbani tu, kazi yetu ni nyumbani. Umbwa, paka, kila kitu yenye inakungojea. Ufungue ndio hiyo, ni mama shughuli yote. Sasa kitambo gani niangalie mtoto na sina enough food ya kukula. Mtoto hata unakasirika, mtoto anakunyonya mpaka unaambia sasa wewe unaninyonya na baba yako hata huwezi kunisaidia, huwezi kunichinjia.
Huku maswala ya mila na utamaduni yakizidi kuwakandamiza katika kuwatunza wana wao. Mara nyingi hulazimika kuwapa watoto wao wachanga dawa ya kienyeji kwa jina Sakitiet, hali ambayo tofauti na imani yao hupunguza kinga ya mtoto mwilini.
Sasa hiyo kwa anakaribia hapo, naleta dawa yake ya nyumbani sasa. Nasema sasa kwetu ndio hii dawa yetu ni hii. Sasa saa hiyo wanaanza kulisha mtoto.
Ndani mwa hospitali hii ya Kabarnet, mojawapo ya mafunzo ni jinsi ya kuwanyonyesha watoto, umuhimu wake, vilevile lishe bora kwa kina mama wanaonyonyesha.
Unashika hivi halafu unashika matiti yako hivi.
A group that will have mixed feeding. They are breastfed, alternative feeds are introduced. If you monitor their weights, their weights will be below the estimated average.
Even if you are engaged in other cause, express breast milk. But now there's that taboo in Baringo. They don't feel like expressing breast milk is good. They look at it as a taboo.
Na huku tukijumuika kuadhimisha juma la kumnyonyesha mtoto kote ulimwenguni, sio wengi walio na ufahamu wa umuhimu wa kuwanyonyesha watoto chini ya nusu saa baada ya kujifungua na kuendeleza hatua hiyo hadi baada ya miezi 6 bila kumpa mtoto chakula chengine kile.
Breast milk has antibodies, and these antibodies boost the child's immunity. So these children are less prone to diseases. And studies have shown that children that are exclusive breastfeeding reduces child deaths by 13%.
Kamchemenza, KTN, Baringo.
Na tukitoka Baringo tufululize hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo muungano wa walimu wakuu wa shule za msingi humu nchini KEPSHA unapendekeza mfumo wa elimu nchini ubadilishwe ili kuweza kujenga maadili kwa wanafunzi badala ya kulenga kufaulu mitihani pekee. Akihutubia wanahabari siku moja tu kabla ya ufunguzi rasmi wa kongamano la kila mwaka la walimu wakuu wa shule za msingi, mwenyekiti wa muungano huo Joseph Karuga amesikitikia hali ya serikali kulipa 10,000 tu kwa kila mwanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la 8, hali anayosema inalemaza ubora wa viwango vya masomo. Karuga anasema upungufu wa zaidi ya walimu 90,000 pia unalemaza masomo na hauwezi kujazwa na walimu 10,000 wanaoajiriwa kwa hivi sasa na tume ya kuajiri walimu humu nchini ya TSC.
When we are talking about 3,000, it is not something now which should be a mirage. It should have been budgeted, should have been implemented, so that some of the things we are going to go through are the problems are alleviated out of making children pass the exams. They do that at the expense of value system. We want to see that we emphasize on the question of value system, of value-based kind of education, because you would rather get a C person, a C candidate with a character other than an A candidate without any character.
Mbali na masala ya elimu, sasa tuelekee kwenye masala yanayofungamana na siasa. Seneta wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko amewakosoa gavana wa Mombasa Hassan Joho na seneta wake Hassan Omar kutokana na matamshi yao aliyoyatoa wakati wa Eid Baraza aliyoyataja kama yanayopania kumdunisha na kumbeza rais. Sonko aliwataka viongozi hao wamheshimu rais aliyepo mamlakani bila kumhusisha na matatizo ya pwani. Matamshi sawia yalitolewa na kasisi wa kanisa la Kimethodisti Joseph Ntombura alipokuwa huko mjini Mombasa.
Viongozi walianza kutusi rais, kutusi serikali, kusema rais ni mtu mdogo. Mimi ningeambia hii vijana wawili, hii mahasani wawili, that was a Eid Baraza. You are not supposed kwenda na hiyo njia mlienda kusomea rais Kutukana rais, hata mimi walinitaja jina yangu, sijui kupigia rais simu, sijui nini, mambo mingi. Kwa hivyo kama viongozi tuheshimiane. Nyinyi kama viongozi wa Mombasa mkae chini na maafisa wa usalama wa Mombasa, tuangalie vile tutasolve hii shida ya insecurity. This problem was inherited from the Grand Coalition government. Si problem ambaye sisi ambaye tulianzisha.
Na basi barabara kabisa kwa sasa mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, lakini nitakaporudi basi nitakuwa na taarifa kutoka kule Watamu, lakini kabla ya hapo basi tuweze kujifunza mengi kutokana na msemo wa leo kwenye kibwagizo cha leo. Mungu akiziba hapa huzibua kule. Mungu anayepoiziba riziki fulani huizibua nyingine. Methali hii hutumiwa kumliwaza mtu aliyefikwa na matatizo fulani kwamba haikosi atajaliwa au atapata njia ya kuyakabili au kufanikiwa. Naam, kwa mashabiki wa michezo sasa ni zamu yenu. Timu ya taifa Harambee Stars imeaga michuano ya kufuzu kwa kombe la barani baada ya kuchujwa na Lesotho kutokana na suluhu bin suluhu dhidi ya Lesotho. Hassan Juma alikuwa katika uwanja wa Nyayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mashabiki wa Kenya sasa wanataka mwamko mpya kutoka katika timu ya taifa Harambee Stars baada ya Lesotho kuwabandwa nje. Baada ya kulaza bao 1-0 ugenini, Stars ilikuwa ni lazima ishinde kwa mabao mawili hivi ndiposa wafuzu. Kipindi cha kwanza safu ya mbele ikiongozwa na Dennis Oliech na Edwin Lavatsa ilikuwa butu. Mkwaju wa Peter Opio dakika za ufunguzi ulikuwa hafifu kumtatiza kipa. Dennis Oliech aliyetua jana alionekana uchovu kuwa akiupura mkwaju huu. Gusagusa za McDonald Mariga na Dennis Oliech hazikufua dafu huku timu hizi zikienda mapumziko suluhu bin suluhu. Paul Were aliyekuwa nguvu mpya aliongeza kasi katika mchuano huu, lakini wapi, ikawa ni kuhimili mchuano na asilimia kubwa pasi na kupata bao lolote. Kipa wa Lesotho alikuwa na kazi ya ziada katika kipindi cha pili, japo Stars walionekana kana kwamba kufika uwanjani, ndio mashabiki wakavunja kimya chao.
Hii local, hii game ya Kenya ndio tulikuwa tunatarajia. Hao watu wa kutoka nje wanakuja wanatuachia madoido na magari kubwa kubwa.
Sidhani walidharau timu ya Lesotho, lakini nafikiria ni vile mwenzangu amesema hapa, nakubaliana naye kabisa kwamba tunachezesha majina, that's the problem. Ukiangalia second half tumecheza vizuri sana na pressure baada ya kuingiza Paul Were na wakati pia Mariga alitolewa. Umeona timu imecheza vizuri. Coach angefanya hivi the first 25 minutes asome game alafu atoe Mariga na hao wengine. Hata Oliech alikuwa na jet lag. He didn't have to start.
Hii federation yenye na run football ya wazee waachie sasa vijana wa run football. Tumechoka nao, hawawezi manage football ya Kenya tena, tuko disappointed.
Baadhi tu ya mashabiki baada ya timu hii ya Harambee Stars kusuasua na kubanduliwa nje katika kipute hii cha kufuzu kwa kombe la barani. Na sasa swala ni je, nani atakwamua Kenya miaka hii miwili ijayo? Hassan Juma, KTN katika uga huu wa Nyayo hapa jijini Nairobi.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya ushindi wa taifa la Kenya kutoka kule Uskochi, sina budi ila ya kutamatisha taarifa za KTN leo wikendi kwa hivi sasa. Mie ni Ahmed Darwesh nikisema shukran sana kwa muda wako. Kwa heri.